Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, hii inaitwa Mwana Ukome. Kwa nini nasema Mwana Ukome? Kwa sababu wale wote sasa wanaonekana ni kazi bure kwa kile ambacho kimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hivi sasa. Watu wote naweza nikasema kwamba jiji limezizima kwa sababu bibie Zari the Boss Lady ameweza kutua. Wanasema kwamba bosi ameingia, nani tena ambaye ataleta chokochoko? Na moja kwa moja ameweza kufikia kwa mtu mzima Platnumz, na Platnumz amempokea kwa mikono miwili mrembo wake, na Mama Dangote pia ameweza kuthibitisha hili. Hii ni kauli kubwa, na sasa naweza nikasema moja kwa moja wote tuelewe jambo moja kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari ni wapenzi. Hakuna kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, licha ya kwamba wao bado hawajaweka bayana, lakini kuna watu ambao wanaendelea kutoa ukweli wa mambo haya, na sisi tunasema kwamba moja kwa moja, kwa nini tusikuletee mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV taarifa kama hizi pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia, kwa sababu tunatambua umekuwa na sisi moja kwa moja tokea tunaanza mpaka hii leo, na sisi kazi yetu kubwa ni kuweza kukutumikia wewe mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Lakini kabla ya yote, ili uweze kujua kauli kuu ambayo imetolewa kuhusiana na mahusiano yao, cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, na utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Bwana, mama yake Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra, bibi yake Tiffah, bibi yake Nillan, amefurahishwa sana na jambo hili, na siku zote wanasema kwamba pale ambapo unakuwa na furaha kubwa, lakini pia vile vile unakuwa na huzuni wakati mwingine, kuna mambo mawili hutokea, na wanasema jitahidi sana uavoid vitu kama hivi, kwa sababu pale ambapo unakuwa na furaha unaweza ukazungumza hata lile jambo ambalo hukupaswa kulizungumza, na hili pia naweza nikasema limemtokea Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Sasa kama mama yake na Diamond Platnumz ameweza kuzungumza hiki kitu, sisi ni akina nani na nani hasa wakubisha? Kwa sababu moja ya vitu au mikakati ambayo hutokea katika familia, mtu ambaye anakuwa anajua mikakati hiyo sana huwa ni mama, na mama ambapo anakuwa anajua jambo kama hilo moja kwa moja, basi ameamua kutudokezea na kutufikishia ujumbe, na yeye kazi yake ni kuweza kufikisha yale yote ambayo yanaendelea, na Matukio Online TV tukasema basi acha tukujuze. Bi Sandra anakwambia Zari, asante kwa kuja, lakini pia vile vile anafurahi sana kwa kuweza kukubali tena kwa mara nyingine kuwa na kijana wake. Wao wanatubishia na kusema kwamba hawana mahusiano. Je, nani yupo katika mahusiano na mwenzake? Zari jana aliweza kufanyiwa interview, lakini pia vile vile Diamond Platnumz siku za nyuma aliweza kufanyiwa mahojiano na yeye alikana hivyo hivyo. Sasa hawa wawili kumekuwa na kawaida pale ambapo wanakuwa hawana mahusiano, basi mambo yao huwa hadharani haraka sana na iwezekanavyo. Lakini katika kipindi hiki ambacho inaonekana na kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba wawili hawa walikuwa wamewekeana baina ya condition kwamba kwa sasa mahusiano yetu tutayaweka siri kwa muda, na kila mmoja tuliweza kuona ameendelea kweli kukataa jambo hilo kwamba hana mahusiano, na mpaka hivi sasa naweza nikasema baada ya baadhi ya watu kuthibitisha kama Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini Sallam SK ambaye ni manager, mimi naweza nikasema mtu makini zaidi katika umeneja wake, lakini pia vile vile katika kazi zake zote ambazo anazifanya ameamua kuthibitisha hilo. Lakini ukiachana na yote, Mama Dangote mwenyewe kipenzi cha Watanzania, lakini pia vile vile kipenzi cha mtu mzima Diamond Platnumz, na yeye ameamua kuthibitisha hilo kwa kusema mkwe wake au kipenzi cha mtoto wake, kipenzi cha Diamond Platnumz, kipenzi cha Simba amekuja. Ina maana kwamba kuna kitu kipo hapa, na kuna taarifa ambayo tuliweza kuipata mapema kabisa kwamba huenda Zari akawa ishu kubwa ambayo ameijia kwa hivi sasa ni swala zima la ndoa. Na mimi naweza nikasema tujaribu kuwa wapole, kwa sababu kama tumeweza kukaa tokea mwaka 2018, 2019, 2020, Diamond Platnumz akiwa hivyo hivyo, basi amini kabisa kwamba sasa kuna kitu kinakuja. Huenda kweli jambo la ndoa la watu hawa wawili likawa linakwenda kufanyika.
Nani sasa wa kupinga? Kama wao wameamua, nani atapinga? Sisi hatuna cha kupinga. Moja kwa moja sisi ni kutekeleza maagizo ambayo yanaendelea. Kama mama yake mzazi na Diamond Platnumz amethibitisha hilo, mimi pia nakubaliana nao kwa asilimia zote. Na mimi nimekuwa ni moja ya watu ambao nafuatilia sana taarifa zao kwa sababu ni watu makini, watu wanaofanya poa zaidi, lakini pia vile vile katika industry na masuala mazima ya entertainment, hawa wamekuwa ni watu ambao wanafanya poa na watu ambao wanachukua taswira kubwa zaidi. We jaribu kufikiri tu kama ujio wa bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady hapa nchini Tanzania, kuja kwa baba watoto wake Mr. Diamond Platnumz limeweza kuchukua gumzo kubwa mpaka kuweza kuzizima habari nyingine zote na mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii yameweza kuzimwa kwa ujio wa malkia huyu mrembo wa bwana Diamond Platnumz. Kiukweli yameweza kuzima hivyo. Jiulize kuna nini hasa kinaendelea? Moja kwa moja mimi naweza nikasema watu wameendelea kufuatilia taarifa hizi ili waweze kupata ukweli, na Mama Dangote anakwambia hivi, ujio wa Zari basi una kitu. Anko Shamte mchana kuna kitu alitaka kutudokezea, lakini akasema hata yeye anaogopa kwa sababu hajapewa bado ruhusa ya kuweza kukifikisha kwa watu wanaomkubali sana Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, na anakwambia kuna watu watazimia. Juma Lokole alikwambia lazima mji ukae kimya kwa muda fulani na mambo yote yataendelea baadaye. Hatimaye mimi pia naweza nikasema ni moja ya watu ambao nimeshuhudia nguvu ya umma ya mtu mzima Diamond pamoja na bibie Zari, kwa sababu si kwa kishindo hiki ambacho wameweza kukipata. Kwa hivyo kauli ya Mama Dangote, kauli ya Anko Shamte, kauli ya Esma Platnumz, lakini pia vile vile kauli ya meneja wao Sallam SK ambaye ni mtu makini sana. Hizi kauli tata zimeendelea kuleta majibu ya kwamba wawili kweli wamerudiana. Hata mimi pia nimeweza kulikubali hilo. Mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, shabiki lialia wa bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady, basi na wewe uwe ni moja ya watu ambao walikuwa na kiu, naamini ulikuwa na kiu ya kutaka kujua nini kinaendelea baina ya wawili hao, na hatimaye sasa umepata ukweli. Baki hapa hapa Matukio Online TV ili uendelee kupata taarifa zote. Huenda ndoa ikafanyika hivi karibuni, kwa sababu swala la mahali linasemwa lilikwisha kamilika baada tu ya mlezi wa WCB Mr. Paul Makonda kuweza kusema kwamba ilikuwa ni mwezi wa 8 wangekwenda kulipa mahali. Sasa huu ni mwezi wa 11, huenda mahali ilikwisha lipwa. Drop comment yako sehemu ya comment section, na kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.